Kwa majina naitwa Sofia Donald. Mimi ninafanya kazi na taasisi inayoitwa Sauti ya Wanawake Ukerewe, lakini vile vile ni wanachama wa mtandao wa jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Kikubwa ambacho tunachoweza kusisitiza, sauti za wanawake na vijana ni muhimu sana zikasikika, lakini zikajumuishwa katika ya majadiliano au hizi negotiation, kwa sababu hawa ni watendaji wa kila siku, lakini kama nilivyosema wanategemea rasilimali ambazo ni natural kwa ajili ya kujiendeshea maisha. Kwa hiyo sauti zao zisiposikika, maamuzi ambayo yanaweza kuamuliwa kule juu yanaweza yakaathiri maisha yao, lakini na yakaleta athari katika familia, kijamii na hata kitaifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Irene Michael Sanga. Mimi natokea katika shirika lisilokuwa la kiserikali inaitwa Pastoral Women Council katika mkoa wa Arusha, na sisi moja kwa moja tunahusika na kufanya kazi na jamii za kifugaji na jamii za wakulima wafugaji kutatua. Kwa hiyo sisi tunapokutana kwenye vikoba, tunapokutana hata kwenye tuseme kwenye mikutano ya vijiji, tujitahidi kuweka swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na mazungumzo mazima ya mabadiliko ya tabia nchi kama sehemu mojawapo ya mada ambazo zitaongeleka katika hivi vikundi, katika haya makutano. Asante.
Mimi majina yangu naitwa Martha Jerome, ni mkurugenzi wa asasi ya Women's Promotion Center, natokea mkoa wa Kigoma. Kwanza tunaona fedha ni chache. Kumekuwa na changamoto ya rasilimali fedha kwenye masuala mbalimbali tu, sio kwenye issue tu za masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini ndio maana tunasema tunahitaji kuwepo kwa bajeti zenye mlengo wa usawa wa kijinsia, kwa sababu tukiwa na bajeti zenye mlengo wa usawa wa kijinsia, hizi bajeti zitakuwa zinaangalia na zitagawanywa kuangalia kulingana na ajenda ama ishu ambazo zipo. Kwa hiyo mipango yoyote tunayoipanga kama wadau NGOs, lakini kama serikali, mipango yote tunayoipanga kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni vizuri kuwashirikisha vijana na wanawake, lakini bila kuwasahau makundi ya watu wenye ulemavu.
Kwa jina naitwa Kuegwa Frederick Manyika, mimi ni Climate Change and Youth Communication Staff kutoka WATED. Pia ni mwanachuo ambaye nasoma Masters ya Climate Change and Sustainable Development. Naweza kupata elimu ya jinsi hayo majadiliano yanaweza kufanywa ili kuweza kuelewa, kwa maana kwa muda mrefu sana lugha inayotumika kwenye majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ngumu kwa wanawake, kwa vijana na hasa watu wa ngazi za chini katika jamii zetu kuelewa. Kwa kupitia hii negotiation guide ambayo imekuwa imezinduliwa, tumeweza kuona jinsi gani tunaweza tukaifikia jamii yetu, jinsi gani tunaweza tukawafikia hawa wanawake, watoto na vijana waweze kuwa mojawapo ya watu wanaofanya maamuzi na kutoa uamuzi katika mabadiliko ya tabia nchi nchini.
Kwa majina mimi naitwa Mathias Lyamunda. Ni mkurugenzi wa shirika la Foundation for Environmental Management ya Campaign Against Poverty, lakini pia ni mwanachama wa huu mtandao wa jinsia na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Tumekuwa na mwendelezo wa semina yetu hapa inayohusu majadiliano ya mabadiliko ya tabia nchi, kujengea uwezo wadau kutoka kwenye asasi za kiraia, hasa makundi ya wanawake na vijana, namna gani wanaweza wakashiriki katika mjadala wa mabadiliko ya tabia nchi.
Changamoto
Ya rasilimali, hasa rasilimali fedha kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni changamoto kubwa katika levo ya nchi na hata katika levo ya jamii, na hasa kwenye jamii hizi ambazo ziko mbali zaidi tunazoziita last miles communities ambazo tunaona ziko marginalized, imekuwa ni ngumu zaidi kufikiwa na hizo fedha. Lakini tunataka serikali pamoja na wadau mbalimbali, hasa kwa upande ambao fedha zinaweza kufikika, kwa mfano hizi fedha zinazotengwa kwenye halmashauri zetu zile za asilimia 10 zinazoenda kwa vijana na wanawake, zielekezwe kwenye afua ambazo zinalenga kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uchache wa fedha tulizonazo, lakini tukizipangilia vizuri na kuzitumia vizuri, zinaweza zikawa na faida kubwa kwenye jamii kuliko sasa ambapo hatulengi, hatui na mipango ambayo Inalenga kwenye kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Naitwa Evodia Mataji na ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Life Changing Foundation, tunapatikana Tarime. Kilichonichochea kujiunga kwenye mafunzo ya siku 3, kwanza kabisa tunaona kabisa swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala mtambuka na ni swala ambalo tunatakiwa tulijue wote kwa ujumla ili tuweze kudhibiti au kuzuia mabadiliko ya tabia nchi katika jamii zinazotoka kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na baadaye. Kwanza kabisa naomba ni washukuru Gender and ClimateChange Tanzania Coalition kwa kunipa fursa hii ya kuja kujifunza, na kwa mafunzo haya nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo mikataba mbalimbali ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nimeondoka na vitu vingi sana ambavyo ninaamini vitaenda kuwa msaada na nitaenda kuelimisha jamii niliyotoka, hasa kabisa ni kwenda kutoa ku, kwenda ku, kuendelea kwenda kupeleka elimu kwa sababu kikubwa.
Naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania, ECCT. Nimepata bahati au nafasi ya kushiriki mafunzo ya siku 3 hususan kwenye swala zima la negotiation guide. Kwanza kabisa niseme kwamba imekuwa ni nafasi nzuri na ya kipekee kwa sababu mimi kama kijana, mimi kama mwanamke naweza nikawa ninatamani kushiriki mikutano ya negotiation, lakini nikawa sijui nianzie wapi. Kwa hiyo hii negotiation guide kwangu mimi ninaona ni tool ambayo itanisaidia kuweza kupaza sauti za wanawake na wasichana na vijana. Wito wangu ni kuweza kuhakikisha kwamba hii guide inaweza kuwafikia vijana wengi na wanawake wengi ili waweze kupata mwanga na mwongozo wa kuweza kuwa sehemu ya negotiation. Lakini pia niweze kusema kwamba nitakaporudi kwenye shirika ambalo ninafanyia kazi, lakini kwenye jamii pia, kupitia haya mafunzo nitaenda kushare knowledge ambayo nimeipata ili kusudi wale ambao hawajaweza kupata nafasi ya kuja Dodoma kushiriki mafunzo haya waweze kuona kwamba na kujiona kwamba wao walikuwa kama wapo katika mafunzo haya. Kwa hiyo nitoe rai na niseme kwamba ninawasisitiza na ninawaomba vijana na wanawake waweze kupitia hii guide, kwani ni mwongozo mzuri ambao utaweza kuwasaidia wao na kuweza kuisaidia jamii zile ambazo tunazisaidia kuwa sehemu ya kutatua changamoto.